Nimekusogezea story inayomhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Tunamjua mama watano, mwanamke ambaye ni mjasiriamali, mchapakazi, mfanyabiashara, anamiliki vitu vingi sana. Tukienda South Africa kule tutajivunia vitu ambavyo mwanadada huyo anavifanya. Anamiliki college, anamiliki hostel na mambo mengine kibao ambayo yeye anayafanya kuhakikisha ya kwamba life lake linanyooka kimtindo, ambaye arudi nyuma, anahakikisha kabisa anazidi kukimbiza ma celebrity wote waloko katika Instagram. Alafu pia ukimzungumzia Queen of Instagram pia ni mwanadada Zari. Kila siku watu wanamzungumzia, kila mtu anatamani kujua mwanadada Zari the Boss Lady amefanya nini, kala nini, kaamka kivipi, leo ametokeleaje, leo katuambia nini. Everybody yuko concerned na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa nini? Kwa sababu ana mafans wa kutosha, afu kila mmoja anakubali kitu ambacho anakifanya na anaendelea ku make headline na kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So mbona muhusu mwanadada Zari the Boss Lady leo hii hapa ni kuhusiana na tetesi zinazomkabili mwanadada Zari the Boss Lady ya kwamba alishawahi kuwa na mwanaume mwingine, ya unaelewa, yani alikuwa na Ivan mume wake wa ndoa ambaye ni marehemu, lakini pia kabla ya kuwa na Diamond Platnumz alishawahi kuwa na mwanaume mwingine ambaye mwanaume huyo amefunguka mengi sana juu ya mwanadada Zari the Boss Lady, amemchambua vilivyo, ametuletea listi ya jinsi mwanadada Zari the Boss Lady alivyo, na hii inaonyesha kabisa kulingana na zile listi ambazo yeye ametuorodheshea Zari the Boss Lady yuko mwanadada yule, mwanamama yule, mama watano, mwanamke ambaye ni mchapakazi kiukweli. Akaweza kufunguka na kutueleza kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo hatuyafahamu juu ya mwanadada Zari the Boss Lady. Ni kwa nini Zari the Boss Lady tunaelewa ni mwanadada mrembo sana sana. Tuachilie mbali umri wake, mambo gani mengine ambayo huwa yanamsibu na watu wanamkabili na kumzungumzia sijui kivipi vipi mwanadada huyu, kamata tupa kule, unaelewa eh? Lakini pia akafunguka na kutuelezea, na hivi vitu ambavyo ametupa ama ametuelezea vinavyomhusu mwanadada Zari the Boss Lady inaonyesha ndio sababu halisi ya mwanadada Zari the Boss Lady kuto kukaa kwenye mahusiano ama kushindwa kutulia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Ndio maana akaamua kuondoka kwa Dai, kwa sababu alikuwa anadai kabisa kama Dai ananizingua, alafu ni katalii tu, kwa nini aniletee misa, la watembee na Hamisa, alafu anakataa. Kila kitu kiko open kwenye social media, alafu hajai muomba atamsamaha. Kwa hivi vitu ambavyo mwanakaka huyu ameweza kuvilisti vinaonyesha, yani vina uhalisia fulani kweli, ukitazama tu kwa maisha ambayo Zarina aliwahi kuishi na Diamond Platnumz na jinsi yuko kwenye social media anavyo react, kama tunafahamu alishawahi kuwa na ugomvi ama na maneno fulani na Hamisa Mobetto nyuma, akawa tena na Mange Kimambi, jinsi tu anavyo react. Hata Diamond Platnumz akizungumza lolote juu yake huwa ana react sana. Tunafanya sasa kuvibalansisha, tunafanya balansio. Ukivibalansisha vinakuletea kabisa ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ni kweli ni mwanamke ambaye huyu mwanakaka hapa ambaye aliwahi kuwa enzi wake, tunamzungumzia ex wake wa kipindi hicho, akaweza kabisa kuzungumza na kueleza jinsi ambavyo Zarina the Boss Lady yupo, na kunukulia kutoka kwa mwanaume huyo hapo wa zamani wa mwanamama mjasiriamali tunamfahamu kabisa ambaye ni raia wa Uganda. Zari the Boss Lady alikuwa na mwanaume wake bara wa zamani, alikuwa anaitwa Robert Ugwala, tunamfahamu kama Bob jina lake. Yani kama tunavyomjua Dai, basi na yeye anajulikana kama Bob. Kama tunavyomjua Zari, maana anaitwa Zari Hassan, Zarina Hassan, lakini sisi tunamjua kama Zari the Boss Lady. Sasa mwanakaka huyu Bob ameamua kufichua vitu vingi sana vya mwanamama Zari the Boss Lady. Bob kwanza amedai kuwa Zari anasumbuliwa na ugonjwa wa kupanic na kuwa na hasira za ghafla. Ugonjwa itakuwa mtazamaji wa Bongo Touch unautambua tambua kidogo, maana ni mgeni hata kwenye masikio ya watu wengi, lakini ndio ugonjwa ambao unamsumbua Zari the Boss Lady. Ugonjwa wa kupanic na kuwa na hasira za ghafla. Watu wengi pia wanakuwaga na mambo kama haya katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Bob ameweza kufunguka sana na nakunukulia kutoka kwake. Sasa akaweza kusema moja kati ya matukio ambayo Zari aliweza kuyafanya na yeye hapo anayakumbuka wakati wakiwa katika mahaba, unaelewa katika mapenzi yao, ni kitendo kwanza kabisa cha kuwazaba makofi wahudumu wa hoteli hiyo ambayo alikataa kabisa kuitaja jina. Na baada ya kukasirika, nini kilifanya mpaka akawazaba Hao wahudumu wa hoteli hiyo makofi. Ni kwa muda tu, yani ameagiza msosi nini, umechelewa, akaona kama wanamletea nyodo akaamua kuwazaba makofi. Unaona hiyo ndo dalili sasa za ugonjwa huo ambao mwanaume huyu Bob ameweza kuzielezea ambazo ziko kwa mwanamke mjasiriamali kutoka nchini Uganda, Zari the Boss Lady. Usiyemfahamu Bob, Bob ni miongoni mwa wanaume ambao wamewahi kutoka kimapenzi na mwanadada Zari the Boss Lady. Na mwanaume huyo alitoka na Zari mara, mara tu baada ya mwanamama huyo kutengana na mume wake. Yaani baada tu ya kuachana na Ivan, marehemu huyo ambaye tunamfahamu kabisa anajulikana kama Ivan Semwanga. Yaani baada ya kuachana na Ivan akaweza kutoka na huyo Bob. Na aliweza kutoka na huyo Bob kabla ya kutua huku Bongo Flava huku kwetu kwa Diamondplatnum, ndo akatoka na Bob. Yaani kabla ya kutua huku katika nchi yetu hii hapa ambayo tunaitambua, nchi ambayo ukiingia hata kama wewe ni mpole lazima tu unabidi tu uweke upole wako pembeni na wewe uamke, maana watakukalia mpaka kichwani. Sasa Bob sasa akawa ndo mpenzi wake kwa kipindi hicho hapo. Baada ya Bob kuwa mpenzi wake akaamua kumleft. Alafu pia Bob mwenyewe akakiri kabisa kwamba aliamua tu ku drop down yale mahusiano kwa sababu hawezi. Unajua kila mtu ana mtu ambaye anamhitaji. Sasa akaona kama hawatafanana kabisa wala hawataendana na Zari the Boss Lady. At the end of the day atakuja kumpiga makofi na yeye. Inawezekana ikute na huyo Bob naye ana huo huo ugonjwa. Kwa sababu kama wewe una ugonjwa ina maana basi unaweza kumcontrol, lakini kama na wewe unao huo ugonjwa, kuhakikishia kabisa ya kwamba mtashindwa kujicontrol. Kwa hiyo wote tutakuwa mna ugonjwa mmoja, kutakuwa hamna wa kumtuliza mwenzio ugonjwa ukiamka. Akaendelea kufunguka kabisa kwamba alivyokuwa na Zari the Boss Lady mama watano, ndipo akaamua tu kukacha, maana sasa akaona hapa one day na mimi nitakuja kulambwa tano. Unaona 5 coffee, unaelewa? Sasa baada ya hapo mwanadada Zari the Boss Lady akaamua zake kuja huku Bongo Flava kwa Nasib Abdul, tunamfahamu kabisa Diamondplatnum, na akaweza kuzaa naye watoto wawili tunatambua kabisa, na akaweza kutengana na Diamondplatnum mwaka jana tu ndo waliachana. Bob akazidi kufunguka na kueleza mambo mengi sana ya kwamba anamuona tu Zari kwa upande mmoja bila kumjua upande wa pili ni mtu wa aina gani. Na jamaa huyo hapo Bob akaendelea kufunguka na kudai kabisa kwamba yeye anamtuhumu Zari ya kwamba ni mama wa watoto watano, kuwa ni mtu mwenye hasira za hatari ambazo humsababisha sana ana panic wakati wowote na mahali popote. Na kwa mujibu wa Bob, Zari huwa anajenga chuki na watu, yaani mtu yoyote tu yeye akimzingua huwa anajenga chuki. Mwanakaka huyu Bob alifikia tu kuonyesha sasa hii story, yani alipublish hii story na kumwelezea mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuona alichokifanya ile siku ya Miss Uganda, lile shindano lililofanyika katika hoteli ya Sheraton jijini Kampala. Bob akaamua kufunguka na kuzungumza mengi kama hayo hapo ambayo nimekusogezea yanayomhusu Zari the Boss Lady, na akaendelea kabisa kwa jinsi ambavyo aliweza kumfanyia yule MC Anita Fabiola, na pia alivyoona vile Anita Fabiola hana respond nzuri, tuliona kabisa Zari kweli alipanic akawa kama mbogo, akaweza kuwa yani akatoka kwenye mood, unaelewa eh. Lakini hicho pia ni kigezo kingine kinachotuaminisha haya aliweza kufunguka mwanakaka huyu, kwa sababu hawezi kuzungumzia kitu ambacho hana uhakika nacho. Hii story nilokusogezea siku ya leo ni ina uhalisia wa aina yake. Hata tukitazama ni kweli mwanadada Zari the Boss Lady huwa ni mwanadada fulani hivi ambaye ukimchokonoa tu lazima naye akugusishia kuambia kabisa nipo. Na hii inaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye kiukweli na kiuhalisia ana ugonjwa wa kupaniki na kuwa na hasira. Yaani ni ukweli kabisa kwamba mwanamama huyu hapa ana ugonjwa wa kupaniki kwa wakati wowote ule na kuwa na hasira za ghafla. Maana tuliona tu kama kwenye ile tu Miss Uganda alikuwa vile. Kwa hiyo Zari sio mtu wa kumchezea chezea kama watu wanavyofikiri. Anaweza kukubadilikia muda wowote kama alivyofanya kwa mwanadada yule Anita Fabiola. Na ndicho kitu cha uhalisia, ni kitu ambacho kinaonekana reality. Si maneno ya kusingiziwa wala si maneno ya kuambiwa, yani maneno ambayo tuliyaona wenyewe na tuliyasikia. Ni kweli aliweza kumwashia moto mwanadada yule. Je, vipi kwa Watu wengine wa karibu yake ambao wanamfanyia vituko. Ndio maana mwanadada yule alishindwa kuvumilia na kuondoka kwa mwanakaka Diamond Platnumz. Inaonyesha uhalisia kwamba Zarina the Boss Lady basi amepata mwanaume ambaye ameona sasa hivi ana mfano anaendana, ndio maana amekubali hata kufunga naye ndoa, kwa sababu asingekubali kufunga naye ndoa, maana hata kwa Diamond Platnumz kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa yeye kufunga ndoa na Dai. Na hii inaonyesha uhalisia kabisa ya kwamba mwanadada Zari anaweza akawa ni chanzo cha Diamond Platnumz kuondoka ama kumcheat kwa sababu ya jinsi alivyo, yeye alivyo hawaendani. Alafu Diamond Platnumz bado damu inachemka, ni mwanakaka ambaye anahitaji mtu ambaye pia na yeye hayupo sana concerned wala si mtu wa kukasirika sana na kupaniki. Kwa hiyo sasa anahisi aliona tu bwana, mimi nikija kuishi na huyu takuja kufa na BP bure tu, kwa akaamua kukacha. Mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anapenda sana kusikilizwa kuliko kusikiliza. Hii ni uhalisia na ni vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kwa mwanadada huyu, hata tukiangalia katika interview jinsi anavyojiwa na kujibu, kurespond, communication zake, akiwa mtu amemboa, mtu akimchokonoa tu kidogo katika social media, jinsi anavyorespond kwa mwanadada Mange Kimambi, tuliona ni mtu kweli mwenye hasira na kupanic. Hatuelewi, maybe it's because of age number, labda ndio maana anaona kama watu wanamzingua, ama pia ni kiburi cha chapaa ambazo anazo mwanadada huyu. Anamiliki hela ndefu, tunaelewa, labda ndicho kinampa kiburi, anakuwa hivyo. Ndio hicho kinachozaniwa kumpa kiburi mwanadada Zari the Boss Lady ni chapaa na kujikubali ya kwamba kila kitu anaweza kukifanya peke yake. Hii ndio story ambayo nimekusogezea. Je, mwanadada Zari kwa huu ugonjwa ambao mwanaume wake zamani Bob aliyoweza kufunguka na kudai kwamba yeye anao na ni mtu wa aina hiyo, yani mwanadada Zari ndivyo alivyo, ndo uhalisia wake. Kama hujamsoma alafu ukawa umeingia naye kwenye relationship au ukawa uko naye karibu bado hujamjua, utateseka sana na utaumia. Ndio maana yeye aliamua kukacha. Na hii story ameipublisha baada ya kuona lile tukio tena ambalo Zari alilifanya likaonekana kidunia nzima, maana kila mahali watu waliliona alivyomfanyia mwanadada yule Anita Fabiola ambaye alikuwa MC katika lile shindano la Miss Uganda. Je, mwanadada Zari ataweza kutulia kwenye ndoa yake na mwanaume huyu ambaye amefunga? Mkini yeye kweli ameona mwanaume wake amerespond kabisa, mimi niko tayari kuishi naye na mambo mengine kama hayo, lakini ataweza hali hii ya mwanadada huyu kupanic na kuwa na hasira za ghafla na haogopi kuongea chochote mbele ya watu wala mahali popote? Yaani ukimboa hapo hapo anakuamshia lidude. Je, ataweza? Drop comment yako uzungumzie story ambayo nimekusogezea. Uachie kabisa comment yako, utoe ushauri juu ya hii story. Wewe unaona ni kweli Zari the Boss Lady anaweza katoboa ama atakuwa tu ni kuzinguana tena alafu waachane? Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinomanoma, alafu unakuwa umesound mzuka. Also tomorrow is the day. Nitakusogezea pia mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, tatizo tu ni muda ni mchache. Bye bye.